Naibu wa Rais William Ruto sasa anasema kuwa hatapunguza mwendo katika safari yake ya kuelekea Ikulu mwaka ujao. Naibu Rais akionekana kumjibu Rais Uhuru Kenyatta aliyeeleza kuwa Wakenya wamechoka na uchumi uliozorota na kuhadaiwa kisiasa.
I know many young people are wondering when the jobs are going to come, when their opportunity is going to arrive, when their chance is going to come. I want to tell the young people of our nation that their waiting will not be long. We will make sure next year, and I want to tell you the proposals being made by my competitors, ati kwanza next year, ati watarudisha rege, ati wapange vyeo na mamlaka ya viongozi. I promise you, that is not going to be our priority.
Nimesikia tukiambiwa sisi vijana tuache haraka, sijui hii mbio ni ya marathon, sio sprint. But I want to say the young people in this country and the people of Kenya are getting extremely impatient. Impatient with a failing economy, impatient with mediocrity in leadership, impatient with political conmanship and political betrayal.
Naamini ya kwamba hii kaunti ya Kajiado inataka mabadiliko makubwa. Mabadiliko makuu. Ukiangalia hospitali hazifanyi kazi, maji hamuna. Haya ni mabadiliko makubwa.